Habari yako mzuri.
Hapa ndo huwa mnatengenezanga posters.
Ina depend.
Sasa hapo umenijibu.
As in, ina depend na unataka what kind of posters.
Zile za kitingi, zile za ukuta ya kukojoa.
Yes, ni hapa.
Nilikuwa nataka like 100 posters.
So itakuwa like 4000 kwa sababu watu tunalipisha 40 bob per poster.
Hiyo pesa yote jameni, na umesikia naenda kuweka hadi kwa zile ukuta za kukojoa.
Boss, hivyo ndo watu tunalipisha.
Ai, basi tumia the poorest quality.
The way hadi ndo the poorest quality. Hiyo ingine watu tunalipisha 60 bob per poster.
Ai, basi ninunue roll ya tissue nichapishe maandishi hapo.
Mashine yetu hizi andika kwa tissue boss.
Ai, basi nifanyie na 3000.
Hapana, bei ya mwisho ndakufanyia na 3800.
Jameni, we ni mgumu. Hii bizi yangu ikipiki nitakurudishia mkono.
Ai, kana mikono zako boss, mi ni pesa nataka, si mikono.
Ai, sawa tu, acha tu nifulize. We nakaa nika utaki kuomoka.
So inaandikwa usikojoe hapa ama?
Ati kukojoa kwani nakaa kanjo?
Si ni wewe tu umesema unaenda kuweka kwa ukuta za kujisaidia.
We kwani hujaiona posters za election kwa hizo ukuta ama unadhanianga wamechorwa hapo ni wenye walishikwa akikojoa hapo?
Okay, basi ulikuwa unataka iandikwaje?
Usinikasirishe na ni asubuhi. Andika daktari wa pesa, mapenzi, wizi wa bibi na kurudisha nyota.
Sasa naandika daktari wa pesa na huko hapo na bageni unafuliza.
Oh, unaandika ama uandiki?
Sawa. Na ni hivyo tu ama kuna kitu kingine inaongezewa?
Kwani unataka kuongezea vitu zako hapo chini?
Sasa watu kwani watakuwa wanakuja kwako kimapepo? Sinauliza at least kama ni namba niongezee ndo mtu akikuhitaji anakupigia.
Na nikitresiwa nishikwe.
Sina umeamua kufanyia kazi boss, sio si shida yangu.
Wewe waandikia hapo chini, wakinitaka wapige nduru mara tatu nitatokea.
Sasa boss, tu kusema ukweli, nani ataanza kupiga nduru mbele ya soko? Si ataonekana kani wazimu hadi apelekwe Mathare. Si ufanye tu hivyo, wapatie tu namba yako, mtu akikuhitaji anakupigia.
Ni sawa basi weka, na nikishikwa ujue ni utakuja kunitoa.
Aya, na before niambie namba naongoja kwanza unitumie pesa ndo nianze kazi.
Ai jameni, si tumesikizana kwanza uanze kazi.
Ukasikizana na nani?
Ai, na by the way unajua nitakuroga, unanipatia stress sasa.
Na si ujaribu uone.
Haya, zima stima uone.
Ndio hiyo hapo nyuma yako, izime wewe mwenyewe.
Wapi?
Halo, 911, niko na mchawi hapa kwa ofisi na ananitishia maisha, sio kuja na mapasta watatu na bunduki zimeombewa. Hey, excuse. We, umeingiaje hapa?
Ai, kwani nakaa pepo, sina miguu ama?
Kwani mlango iko imefungwa?
Hapana, mimi nimepata mlango imefunguliwa nikaingia.
Okay. Unataka nini? Na usonge songe nyuma kiasi, kuna vile unanuka mifugo.
Oh, sorry, nilikuwa nataka unipromote.
Na kupromote na nini?
Hapa nyuma nimebeba mitego na sample, sasa nilikuwa naomba unipromote.
Yaani umeniangalia tu hivi juu chini ukaona na kabushman uniweze mitego.
Bosi, kazi tu ni kubahatisha, huwezi jua mwenye utaangukia.
Aya, toka basi ukaangukia na huko, mimi sitaki mitego.
Ai, basi si lazima hadi uchukue mtego, unaweza beba hadi sumu.
Cheki, usinipe stress, niko na watoto kwangu, sio siwezi nunua sumu.
Guys, si hao ya kukula, si ni ya panya.
Ngoja masaa yote tumeongea hapa ni panya tunaongelelea.
Si panya tu, niko na hadi za mende.
Ah, toka.
Ai boss, usikuwe hivyo, sijakula tangu juzi.
Unajua Yesu alikaa siku ngapi bila kula eh?
Ai boss, hiyo ni hizo enzi. Unajua hata saizi panya nimebeba hapa zikikosa kukula zitakufa.
Na kwani wewe si unauza dawa ya kuziua?
Lakini nimebeba hapa ni ya kazi, like ni ya display ya kuvutia customer.
Unadhani hakuna mtu anaweza vutiwa na panya?
Aya, imevutia kadhaa boss, hata wewe niko sure ukiona itakuvutia.
Kwani mimi ni mchinku? Hebu kwanza toka.
Boss, kwani huna huruma? Sijakula.
Hiyo si shida yangu, ingia YouTube uangalie tutorial za kuchinja panya ukule. Mimi usiniletee stress zako, toka.
Wala hata usikio pesa ya kuingia YouTube sina.
Toka hapa nani?
Utabarikiwa boss.
Watu wengine ni sumbua tu, wanataka watu kusumbua mtu.
Oya, chekini hapa majamaa, nani anaitwa Sam? We na we huko hakuna mademu. Bro, shida yako inakuanga nini? Exclamation mark, mimi si brother yako.
Whatever the case, ni nini tunaulizana?
We kwanza unaniuliza nini? Si umekuja hapo kuuliza kaa kuna Sam nikakwambia huko hakuna wasichana, ama ulikuwa unataka kuambiwaje?
We kwani unadhania nikisema Sam namaanisha?
Si Samantha ama?
Majamaa, mnaona shida yako wanaume?
Ai, kwani full name ya Sam unataka kusema nini?
It's a fact bana, full name ya Sam ni Sam.
Guy. We kwani ulisomea wapi ama ni akili imejaa? Buda, si Samuel ni Sami.
Mnaona tena shida ya kulelewa Nyeri?
Hakuna wale hapo hata mwezi ni toa short form ya Samuel ni Sami.
Wacha tu niachane na wewe. Anyway, Samuel ako amefanya nini kwanza? Anaitwa staff. Buda, kwani uli apply kwa staff member na tulia kwanza ni kani noma. Cheki naitiwa. Kuna form na kwa hapo mfura kisogo anasema sijui atulimvamia jana.
Namvamia kwani mimi ni nyuki? Si kijana nilimpiga tu kabare 12 na kaamka akaenda.
Na shida yako unakuwa na kiburi, sasa ulipigia mtoto wenyewe ni.
Sasa kuja.
Akalia kitanda yangu na hizo rasa zake ngumu na expect nifanye.
He, question mark. Alijuaje ni ngumu?
Ege. Ah, si hivyo majamaa, msikue hivyo.
Mge. Mge.
Ai, si ni compliment.
Apostle, we hear of this.
Compliment.
Na wacha nini tu na hiyo story basi. Okay, sawa basi, kuna shida gani akikalia kitanda yako? Si kitanimalizia mattress alana, unajua tu venye 4 months huko ana utoto. Kwanza kaa hajavaa pampers, anaweza fanya ile kitu kwa kitanda yangu. Ndashinda nimetumana hapa.
Jesus is Lord.
Nani wewe anaitwa Sam ama ni Samson? Nimesikia anajiita Samuel si Samson. Hata nilikuwa nadhania ni mtu ako na nguvu anajiita Samson, kumbe ni Samuel. Anaitwa kama kale kaumbwa ketu kwa huko ushago kanaitwa Kasami.
Jesus.
Mnaona, si mnaona niliwaambia tu ni Sami. Mwalimu, mimi siitwi Sami, naitwa Samuel. Kijana, sijakuja hapa kuitana, nimekuja vita. Mbona ulichapa mtoto wenyewe mpaka sasa hata hizi angalia mbele, anaangalia juu juu kisogo ni mzito. Ai mwalimu, huo mtoto ako na mazoeano. Alikufanyia nini? Sana kuchajo kalia mattress yangu na mimi ni form 4. Kwani unakataa kalia, kwani wewe unakojoa? Hey, unauliza. Wewe naweza kuuliza. Ai. Ay, mwalimu, mimi nilimpiga juu nilidhania labda hadi amekuja kupita na nyota yangu. Si labda hadi ni wewe alikuwa ameamua kutembelea alafu ukaamua kumshambulia.
Apostle, we hear of this.
Ai, na angeniachia kunguni mngesema nini? Alasi unaelewa tu sasa, kama wewe ni mchafu si lazima utachiwa vitu chafu. Mwalimu, mimi unaniita mchafu na wana ogadi na detergent. Ongezea pia na hadi kero. Ala kijana, kumbe unaoga hivyo.
Funke.
Achana hao wamechachisha sana. Haya, hata wewe pita tuende staff room ukachachishie na huko. Hey, mwalimu, si hadi nimedhania story tumemaliza. Unadhania we na nani? Walai mi regret sana tu venye nilirepeat nikiwa mdogo. Unajua sasa inafaa kuwa nishamaliza shule ama hadi nikaanzisha familia. Sikieni, wewe unadhania familia waanzishwa na funguo kaa gari?
Apostle, we hear of this.
Ai we, mimi najua kenye nasema. Na kwani mmepanga kuzaka nyoka kakuja kukula mawe huku nje? Buda, kwetu kuna pesa kwanza hadi kanaweza anza kula pizza na miezi 3.
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
Wewe wenyewe wewe umeona movie mingi. Kwani unashangaa? Hey, ati nishangae, mimi sishangai, kwani mimi nishangae? Hata at this point of life nilikuwa dhania ndakuwa nikihelp the needy. But guess what? Wewe ndo unasaidiwa.
Jésù.
Cheki, hebu achana mimi. Na kwani nini ilifanya urepeat? Kwani alikupeleka shule ka bado akili haijakoma? Unakoma kwa nini avocado? Mimi najua nilipelekwa shule the right time. Sasa kama ulipelekwa the right time, nini basi ilifanya urepeat? Unajua ilikuwa zile enzi za kushika masikio hivi alafu ukilemewa una repeat. Sasa kibahati mbaya wewe ulikuwa na kichwa kubwa ama? Zini mikono zangu zilikuwa fupi.
Funke.
Guys, mikono zinaweza chuna maembe kwa mti bila kupanda ndo unaita fupi.
Hey!
Wewe na shida kuna kwanga pala kwani nilizaliwa mikono zikitoshana hivi?
Ayé mi tèmi bá mi.
Ai, nikuuliza tu, mimi sina ubaya. Ingekuwa siku repeat hata singeipatana na watu sampulika yako maisha yangu. Ai, sasa kusema tu uko na mikono refu ka branch ya mapera ni kitu ya kunifanya unikatae mbele ya umati.
Jesus is Lord.
Unaona bado unaendelea. Wanafunzi, I'm sorry I'm late for the lesson. Just allow me tuendelee mahali tuliachia. So tuliachia wapi? Kijana unaniangalia aje? Hebu kwanza niambie tuliachia wapi? Mwalimu, mimi ndo ulinipiga kofi nikaamka. Kwanza ulinikasirisha sana.
Jésù.
Yaani huwa mnalala for 9 hours na bado una afford kulala kwa class. Ni vile mimi huwa nasoma usiku mwalimu. Na ndo kwa maana huu unaona giza kwa mtihani. Au hata sijasikia vibaya.
Funke.
Saa zingine huwa mnanishangaza sana. Nyinyi mnajua venye wazazi huko nje wanajituma ndo walipie fees. Ni vile ni ofa nyewe hezi.
Jésù.
Hata kama mwenye anamlipia fees lazima huwa anateseka. He, hapo mimi nakataa. Wewe na unakataa kwani wewe unamlipianga fees? Huyu kijana wa kwetu sio unajua mengi kumuhusu.
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
Na kwani huwa analipiwa fees na nani? Sina watu tu wa huko nje. Na kwani hao watu unadhani huwa wa struggle ndo alipia huyu kijana fees? Mwalimu, unadhani watu wanaweza tu kulipia fees tu hivyo na unajua anachimbanga di kushinda. Sasa unamaanisha hiyo miaka yote huyu kijana amekuwa akisoma na loan?
Jésù.
Na kidney zake ndo ziliwekwa kama property to be taken. So akikosa kulipa loan, kidney zake zitaenda. Na ndo kwa maana huwa anakaa hapa nyimenyesheo, huwa concentrate hadi nikifunza.
Apostle, we hear of this.
Imagine huwa hadi anakula mawe juu ya stress.
Jésù.
Hapana, ndo haribu kidney zake ndo watu wa bank wakatai kuzichukua. Wewe kijana, just go and sleep.
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
Najua hiyo kichwa imebeba tu vitu mingi. Acha hata tu nimpeleke. Oh, na ni nini hiyo inanuka mrenda imelala? Ni Okumba akuja hapa. So hata hiyo story yote amenipea ni ya uongo. Hayaoni hata hapa mali alikuwa amekaa hakuna supu, amemeza yote. Atanitambua leo Okumba, leta shingo hapa.